Na habari ya wakati mtazamaji wa Sibuka TV, karibu tena katika kipindi chetu pendwa, kipindi kipendwa ambacho kinakujia wewe kila siku ya Jumatatu siku kama ya leo na wakati kama huu saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Langu jina ni Lameck Friends na hii ni Sibuka TV. Hiki ni kipindi cha sheria. Kama kawaida kwenye jukwaa hili tunakuwa na wakati mzuri, tunakuwa na fursa na wasaa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu sheria, na huwa nakuwa siko peke yangu, nakuwa na jopo la mawakili wasomi haswa hawa ambao wamesheheni maarifa kuhusu mambo haya ya sheria. Sasa moja kwa moja, kabla ya kuendelea, mawakili wangu wajitambulishe kwa majina yao, na baada ya hapo tutaendelea. Nitaanza mwanzoni kabisa pale, tutamalizia hapa. Karibu wakili uweze kujitambulisha.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa wakili Herifrid Temba, ni wakili wa kujitegemea, nafanya kazi ya sheria nchini Tanzania.
Asante sana wakili Herfrid Temba. Naam.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa wakili Shukuru Rajabu, ni wakili wa kujitegemea.
Asante sana wakili Shukuru Rajab.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Balbina Andrea Masawe, ni wakili wa kujitegemea.
Asante sana wakili Balbina. Hawa ndio mawakili ambao leo tupo nao katika jukwaa hili la sheria kuzungumzia mambo mbalimbali, na kama kawaida hapa tunakuwa na mada nyingi ambazo tunazizungumzia kuhusu mambo ya sheria. Sasa leo tutazungumzia kuhusu ufunguzi wa mashauri ya madai nchini Tanzania. Unajua madai ni nini au mashauri ya madai ni nini? Kama haufahamu basi huu ndio wakati wako mzuri, lakini pia kama haujui taratibu za kufungua mashauri ya madai nchini Tanzania, basi hili ni jukwaa lako pendwa siku hii ya leo ya wewe kukaa pamoja na sisi ili tuweze kujumuika pamoja upate maarifa haya kutoka kwa mawakili wangu hawa wasomi. Moja kwa moja tutaanza kwanza tufahamu madai, mashauri ya madai ni nini, kwa sababu inawezekana huko hapo unatazama na pengine sio upo sawa na mimi, wote hatuelewi ni nini mashauri ya madai ni kitu gani. Mawakili wetu watusaidie tuweze kuelewa. Wakili Balbina, tuanzie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunaposema mashauri ya madai, kabla sijajibu swali lako ndugu mtangazaji, labda tuseme kwamba mashauri haya ya madai yamekuwepo ni kwa sababu mwanzo kabla ya hili shauri la madai kuwepo, palikuwa pana mkataba au makubaliano baina ya pande mbili.
Naam.
Sasa yale makubaliano yanapovunjika au makubaliano yale yanapovunjika ndo kunazalishwa sasa madai. Madai kwa maana ya kwamba tulikubaliana katika mkataba kwamba tufanye kitu moja mbili tatu, lakini umevunja mkataba. Sasa unapovunja mkataba ndio shauri la madai linapozalika kwamba mimi sasa naanza kukudai. Lakini tunapokuja kwamba kwa maana ya shauri la madai ni kitu gani? Tunaposema shauri la madai, hii ni ile hali ambayo watu sasa inaweza ikawa ni mtu ni baina ya mtu na mtu au ni mtu na kampuni au kampuni na kampuni wanadaiana. Sasa baada ya kudaiana, kwa sababu mwanzo palikuwa pana mkataba ule ukavunjwa. Sasa yule ambaye ni mlalamikaji wa lile deni sasa au mdai ndo atapeleka shauri hilo mbele ya sheria au kwenda kufungua kesi kwa sababu ya anamdai mtu fulani. Kwa sababu tunaposema shauri la madai ni kwamba kumezalika madai ndani ya yale makubaliano yaliyokuwepo mwanzo. Mkataba ulivunjwa, baada ya mkataba kuvunjwa sasa ndo likazalika madai. Linapozalika madai ni kwamba kuna mlalamikaji, kuna mtu pale anayedai lile deni. Sasa anayedai lile deni ndo mwenye jukumu sasa la kwenda kuthibitisha mahakamani au ni sehemu yoyote ile ya usuluhishi kwamba bana mimi namdai mtu fulani au mimi naidai kampuni fulani. Hiyo ndo maana fupi ya mashauri ya madai.
Asante. Labda kuna mtu yupo kama mimi pengine kuzungumzia madai ni tunapaswa kuzungumzia fedha, tunazungumzia fedha tu kudaiwa pesa, au ikiwa mtu yoyote amenifanyia ndivyo sivyo, pale napohisi kwamba amenitendea kinyume na sheria au kinyume na haki yangu kama Mtanzania, napaswa hapo tunazungumzia fedha tu au tunazungumzia nini?
Yes.
Kwa sababu tumezungumzia sana deni deni, sasa ni deni kama fedha au kivipi tu? Pengine ueleweshe zaidi.
Hapana ndugu mtangazaji, tunaposema shauri la madai tunakuwa hatubezi sana kwenye fedha, tunabezi pia kwenye vitu vingine. Kwa mfano, Kuna mashauri mbalimbali, kuna mashauri ya mirathi, yote hayo pia ni madai. Kuna mashauri ya ndoa ni madai. Kuna mashauri ya matunzo ya watoto, mashauri ya ardhi, mashauri ya ajira, mfano hapa, yote haya ni madai. Kwa hivyo tunaposema kwamba mashauri ya madai haimaanishi kwenye fedha tu peke yake, ni mjumuisho wa mambo mengi, lakini tunazungumzia ni kipengele cha mtu kuweza kudai haki yako iliyodhulumiwa kutokana na ule mkataba wa mara ya kwanza mlioingia baina ya mtu na mtu au kampuni na kampuni, lakini hatumaanishi ni fedha peke yake.
Lakini pia na swali lingine, ni lazima hayo madai yatokane na mkataba, kuvunjika kwa mkataba.
Ndio. Tunaposema mkataba, kwa sababu mkataba ni makubaliano, kuna kukubaliana, si ndio? Mnapokubaliana mnaweza mkakubaliana tu, lakini pengine mliandikishana sehemu, sawa, au mlipeana kitu mbele ya mashahidi.
Naam. Naam.
Na ndio maana pia katika vipindi vilivyopita hapa nyuma tuliwahi kuzungumzia habari ya mkataba. Sasa ndio utaanza sasa kuelewa, kwa sababu kuna watu wanapeleka mashauri yao ya madai mahakamani, lakini kwa sababu hawana vile vithibitisho vya kwenda kuthibitisha kwamba bwana, mimi huyu mtu nimewahi kukubaliana naye kitu fulani, tukapeana kitu fulani, au nikaingia kufanya kazi sehemu fulani, kwa sababu hauna uthibitisho, inakuwa ni rahisi kuweza kupoteza haki yako.
Naam.
Ndio maana sasa tunaposema kwamba mashauri yote, sio kila mtu anaenda kupeleka shauri lake kule alikuwa na mkataba. Pengine walikubaliana tu kawaida kawaida, lakini kuna vile vithibitisho ambavyo pengine unachukulia mfano labda kama nilimtumia muamala kwenye simu sasa na message tuseme. Sasa ile message inaweza ikawa pengine ndio uthibitisho, sio mpaka mkataba.
Asante sana Wakili Balbina kwa kuelezea kuhusu maana ya mashauri ya madai. Mtazamaji wa Sibuka TV, ni kweli unaweza pengine ulikuwa uelewi. Well, madai pale ambapo unahisi haki yako haijatendeka, pengine mliingia mkataba, mkataba umevunjwa, sio?
Ndio.
Pale ninapo ni wakati sahihi wa kwenda kufungua hayo mashauri ya madai. Au lakini sasa natamani kuna kitu natamani kabla tujaanza kuzungumzia mashauri mbalimbali. Natamani sana tugusie hichi. Ni kweli tushazungumza kwenye vipindi vya nyuma, lakini nafahamu kuna mtazamaji wa Sibuka TV leo ni mara yake ya kwanza kutazama kipindi hiki. Ni vitu gani ambavyo vitafanya mashauri yawe valid? Wakili Shukuru, naam.
Asante ndugu mtangazaji. Kabla sijafika kwenye hatua ya vitu vinavyoweza kufanya shauri liwe sahihi au likubalike kusikilizwa mahakamani, niongezee kidogo wakili Balbina alipoishia kuhusiana na madai.
Naam. Asante.
Umeuliza swali la kwamba ni lazima uhusiane na fedha ili liwe shauri la madai.
Naam.
Kwa leo tunazungumzia kwa ujumla mashauri yote ya madai. Tukisema mashauri ya madai ni mashauri yanayotokana na kukiukwa kwa aidha kanuni za kimaadili au matakwa ambayo hayafikii, ambayo jamii haiyachukulii kwamba ni ukiukaji mkubwa wa maadili au wa haki, au hazitwezi kwa namna nyingine utu wa mtu kwa kiasi cha kuweza kuweka adhabu kubwa.
Naam. Naam.
Na ndio maana mashauri ya madai yote hayana adhabu ya kifungo wala hayana adhabu ya aidha ya adhabu kama ya viboko, haina adhabu ya kunyongwa kama ambavyo ya mashauri ya jinai yanayo. Kwa hiyo kitu kingine na ambacho nitaka kuzungumzia ni kwamba mashauri ya madai yanaweza kujumuishwa yale ambayo yanatokana na mahusiano ya watu au yale ambayo yanatokana na mazingira ya kuishi. Kwa mfano madai ya ardhi, ambao kwa mfano kuna mtu ameingilia ardhi ya kwako au mnadaiana ardhi.
Naam.
Kuna madai, mashauri ya madai kwa upande wa mirathi, kuna mashauri ya madai kwa upande wa ndoa, kuna mashauri ya madai kwa upande wa mikataba, kuna mashauri ya madai kwa upande wa tuseme upande wa kibiashara. Sasa hayo yote ni mashauri ya madai. Kwa hiyo sio lazima kwamba kuwe na mkataba au fedha ihusishwe. Mtu akitumia lugha chafu kuchafua au kuandika lugha chafu kuchafua, hilo ni shauri la madai ambalo linaweza kufunguliwa. Lakini pia yale mashauri kama yale maombi madogo kwa kisheria tunaitaga ni maombi madogo. Kwa mfano mtu anaomba kuhamisha makaburi, hilo linaweza likaitwa kama ni shauri la madai. Mtu anaomba labda kuanabishania kuhusu Uzazi, kwa hiyo anaomba labda masuala ya kufanyika kwa DNA, anaomba mahakama itoe amri ya kufanya DNA. Hayo yote ni mashauri ya madai. Mtu labda anahitaji tuseme masuala ya matunzo ya watoto, yaani mashauri ya madai. Haya sio kwamba yanahusisha kwamba nilikuwa nadai hela au umenikopesha hela au tuna mkataba. Hapana, ni yale mashauri yote ambayo hayana adhabu ya kijinai ndio tunaita mashauri ya madai.
Ndai.
Sasa nini ambacho kinafanya inaweza kutofautiana kulingana na aina ya shauri? Lakini moja ni shauri kufunguliwa katika mahakama sahihi. Hiyo ni moja ya kigezo ambacho kinaweza kufanya shauri liwe sahihi. Kwamba mahakama zote zina mamlaka kulingana na moja sheria iliyoanzisha, lakini kingine eneo ambalo lipo. Kwa hiyo pale ambapo shauri ambalo limetokea mkoa wa Dar es Salaam,
Naam.
tukio limetokea eneo la mkoa wa Dar es Salaam, huwezi kwenda kufunguliwa Arusha. Shauri ambalo labda madai yenu yametokana na makubaliano mliyofanya hapa, labda tuseme wilaya ya Ubungo, huwezi kwenda kufungulia wilaya ya Temeke. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba moja ya kigezo ni kufunguliwa mahakama sahihi, kwa sababu mahakama zinapewa mamlaka na sheria, na mamlaka hayo yanatofautiana. Kuna mamlaka ya kifedha na kuna mamlaka ya kieneo.
Naam.
Sasa kama mamlaka, lakini kuna mamlaka pia ya kisheria kwamba mahakama fulani imetengwa kushughulikia masuala fulani tu. Kwa hiyo iwe fedha iwe eneo, lazima ni kwa mfano kuanzishwa kwa mahakama jumuishi, kituo jumuishi cha masuala ya familia na mirathi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mara ya kwanza ilikuwa ikitokea shauri la mirathi linaweza kufunguliwa wilaya ya Ubungo kama limetokea Ubungo, linaweza ikafunguliwa Temeke, inaweza ikafunguliwa Ilala, inaweza ikafunguliwa Kigamboni. Lakini baada ya kuanzishwa hicho kituo jumuishi, ikatengwa cha kipekee kwamba ndilo itakuwa inahusika na masuala yote ya familia na mirathi. Basi katika mkoa wote wa Dar es Salaam, haijalishi imetokea Ubungo, Kigamboni, Ilala, Temeke, yote yatapelekwa katika hiyo mahakama moja.
Pale.
Kwa hiyo ndio tunasema ukifungua katika mahakama ambayo sahihi, ina maana hilo shauri ni batili. Lakini kigezo kingine ni muda. Mashauri yote yana muda wa ukomo. Kwa mashauri ya mikataba, ikipita miezi 6 hujafungua shauri, inamaanisha sasa kwamba wewe umeamua kuliacha, na ukija kufungua nje ya muda itabidi utoe sababu za kuridhisha mahakama kwa nini wakuongezee muda wa kufungua shauri hilo. Kwa hiyo hicho ni kigezo kingine cha kuqualify au cha kuthibitisha kwamba shauri hili sasa liko sahihi. Lakini kigezo kingine lazima kuwe na sababu ya msingi, tunaita kwa lugha ya kisheria cause of action. Huwezi tu ukasema mimi naenda kumshtaki Lameck ili nimsumbue. Ukifanya hivyo ni kosa na shauri lako halitafika. Kwa hiyo lazima kuwe na sababu ya msingi ya wewe kwenda kufungua shauri, kwamba kuna kukiukwa kwa mkataba au vingine vyovyote ambavyo vinaweza, labda kuna kuingiliwa ardhi au kuna hayo mahitaji mengine kama haya ya talaka, ndoa, matunzo ya watoto na mengine ambayo yote yanaangukia chini ya.
Naam.
Na tunasema kwamba lazima hicho kiwe kimetokea katika eneo husika. Kama tunasema sababu ya msingi imetokea katika wilaya ya Ubungo, basi mahakama iliyoko wilaya ya Ubungo ndiyo ina mamlaka, isipokuwa kama sheria imeeleza vinginevyo, kama ambavyo nimesema awali katika mashauri ya ndoa na mirathi, familia na mirathi, ambayo kwa mkoa wa Dar es Salaam yote yanafunguliwa katika hicho kituo jumuishi cha masuala ya familia na mirathi. Na kingine kinachoweza kubatilisha au kuhalalisha kufungua shauri ni namna ya ufunguaji. Mtu anaweza akawa anasema siku hizi kumekuwa na tabia moja, watu ukinidai fedha ukaona kwamba nakusumbua kukulipa, unaenda kunishtaki kwamba nimejipatia mali kwa njia isiyo ya halali. Sasa kisheria hiyo ni hilo shauri halitafanikiwa, kwa sababu kudaiana fedha sio kosa la jinai kwamba uende kunishtaki kwamba nimejipatia. Sasa watu wamekuwa wakitumia huo mwanya, akimdai mtu akiona anamsumbua, hamlipi kwa wakati, Anaenda kufungua shauri ili aidha kumtisha au kumpeleka gerezani kama mateso, kwamba sasa kwa sababu ananisumbua na mshtaki kwamba alijipatia fedha niliyompa kwa njia isiyo halali au kwa udanganyifu, kitu ambacho ukifika mahakamani wengi wanashindwa, kwa sababu ukishaeleza tu kwamba huyo mtu nilimpa fedha, tulikubaliana nilipe, mahakama itakwambia hapo unapoteza muda, kwa sababu hili ni shauri la jinai, umefungua shauri la jinai wakati sababu ya shauri ni swala la madai. Kwa hiyo ndizo sababu ambazo naweza kusema hizo ndio zinaweza kuthibitisha hizo, kama nilivyosema kwamba mamlaka, kufunguliwa mahakama sahihi yenye mamlaka aidha ya kifedha au ya kieneo au ya kisheria ambayo imetambuliwa na sheria. Lakini lingine ni tumesema kwamba muda lazima afunguliwe kwa muda, kama nilivyosema mikataba lazima ifunguliwe ndani ya miezi 6 tangu itokee tukio hilo. Kama ni masuala ya ardhi lazima ifunguliwe ndani ya miaka 12 tangu itokee. Kama ni masuala ya ajira inategemea kuna ndani ya siku 30 au ndani ya siku 60 tangu swala litokee. Kwa hiyo ndio maana tunasema ikiwa mirathi ikizidi miaka 3 hujawahi kufungua mirathi, lazima ukienda mahakamani ueleze mahakama kwamba nimechelewa kwa sababu hizi. Kwa hiyo nimesema yana muda maalum ambao tunasema time limit. Ukienda nje ya huo muda unaambiwa kwamba shauri lako haliwezi kupokelewa kwa sababu limefunguliwa nje ya muda. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo chache tunaweza kusema kwamba ndio zinaweza kuthibitisha shauri lako kwamba sasa hili shauri lina mashiko, uende kufungua ama usiende. Kama utaona huko nje ya muda, ni bora usipoteze muda, au basi uhakikishe kwamba unaomba mahakama ikuongezee muda wa kuwasilisha shauri lako, vinginevyo hautaweza kufanikiwa. Lakini pia huwezi ukasema kwa sababu mimi sasa hivi naishi Dar es Salaam na huyo mtu namdai anaishi Morogoro au Arusha au Kilimanjaro, basi mimi nafungua hapa ili kwa urahisi wa kufika mahakamani. Hapana, kama tukio lilitokea Morogoro au sababu ya shauri imetokea Morogoro, lazima uende ukafungulie Morogoro au ukafungulie Arusha au katika sehemu maalum ambapo ndilo tukio limetokea. Lakini pia kitu kingine ni thamani. Tofauti mahakama ina mashauri yanapangwa kulingana na thamani yake, hasa mashauri ya madai. Mahakama ya mwanzo ina kiwango chake cha kifedha kwamba ikifika kiwango hichi haiwezi kupokea, na mahakama ya wilaya pia ina kiwango chake kwamba ikifika kiwango hichi haiwezi kupokea, na isishuke kiwango hichi na isifike kiwango hichi. Hivyo hivyo mahakama kuu ina kiwango cha fedha ambayo inasema kwamba shauri hili basi likiwa ni kiwango hichi lifunguliwe mahakama kuu. Lakini nimesema swala la sheria yenyewe inaweza katamka. Kwa mfano kwa swala la ndoa na talaka, mahakama zote zina mamlaka sawa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba sheria inaweza ikatoa yenyewe mamlaka ya viwango vya fedha au ikatoa mamlaka ya kitu fulani. Kwa mfano tukasema kwa mfano wa fedha, sheria za ndoa zote zina mamlaka sawa, haijalishi ni talaka inahusiana sijui kuna mgawanyo wa mali za milioni 100 au milioni ngapi. Lakini kwa masuala ya mirathi pia, kwa mirathi ambayo ni utaratibu uliotumika wa maisha ya mtu ni dini ya Kiislamu au maisha ya kimila, basi mahakama ya mwanzo ina mamlaka ya kusikiliza mashauri hayo. Lakini ikiwa ni ya kidini ya Kikristo au madhehebu mengine, basi mahakama yenye mamlaka ni kuanzia mahakama ya wilaya, haijalishi thamani. Kwa ndio maana akasema hivyo ndio vigezo hasa vinaweza kubatilisha au kuhalalisha shauri lako kufunguliwa mahakama kulingana na aina ya shauri na mahakama yenyewe.
Naam, asante sana mtazamaji. Hii ni Sibuka TV na hiki ni kipindi chako pendwa, kipindi cha sheria kinachokujia wewe siku kama ya leo na wakati kama huu. Langu jina ni Lameck Fred. Sasa mada mezani ni ufunguzi wa mashauri ya madai nchini Tanzania. Hapa mawakili wetu wametusaidia, wametuelesha vizuri sana mashauri ya madai ni nini, lakini pia wametueleza vitu gani vinafanya au mashauri yako yaweze kuwa valid. Sasa ikumbuke tunazungumzia ufunguzi wa mashauri ya madai. Nafahamu kuna mashauri ya aina nyingi, sio? Sasa kwa kifupi sana, najua leo pengine tunaweza tusimalize yote kwa kuzungumzia kwa hatua zake, kwa sababu tunazungumzia hatua za ufunguzi.
Naam.
Ili ufungue mashauri yako lazima ufuate nini na nini, ni vitu gani vinahitajika.
Sawa.
Sasa moja kwa moja nataka tuanze na wakili Temba.
Naam.
Mashauri Kuna mashauri ya madai ya kawaida, tuanzie hapo. Haya ni mashauri ya namna gani na ni hatua gani ambazo zinapaswa kufuatwa katika kufungua mashauri ya madai hayo?
Tunaposema mashauri ya madai ya kawaida, maana yake hatuzungumzii ndoa, hatuzungumzii mashauri ya mirathi,
Naam.
Mirathi na ardhi.
hatuzungumzii ardhi, yaani ni vile vitu ambavyo ni general, kwa sababu mawakili wenzangu wameelezea vizuri kuhusiana na madai, mashauri ya madai. Madai kwa ujumla ni jambo linalotokea kati ya tuseme mtu na mtu, mtu na taasisi, panapotokea na mvutano fulani wa haki kati ya pande hizo mbili, tunasema ni madai. Na ndiyo maana hata sheria haijaweka adhabu kubwa kubwa kama alivyokuwa anasema wakili mwenzangu, masuala ya viboko, corporal punishments, au ni siku hizi tu sheria kidogo imejaribu kuweka shinikizo kwamba kwa sababu kuna wale wengine ambao ni wakaidi naturally. Mtu amefunguliwa shauri, shauri imefunguliwa dhidi yake kama mdaiwa, anaitwa shaurini lakini hataki kufika. Na sasa sheria imewawekea wale, imeweka vigezo vya kuweza kuwabana watu wa aina hiyo. Kuna mazingira ambayo lazima mahakama itatoa oda endapo mdai kaomba oda itoke. Na tunaposema oda ni amri fulani ya mahakama kwamba mheshimiwa, kwa sababu nimeshafanya jitihada zote za kumpa wito wa mahakama huyu mhusika, hakuja. Nimekwenda mbali nikatangaza kwenye gazeti pengine, bado hajaja, na nina uhakika amepata. Pengine una ushahidi wa ziada ukaionyesha mahakama kupitia labda WhatsApp chats. Siku hizi mahakama zetu zinapokea mpaka ushahidi wa ukiweza kuprint ile na WhatsApp umewasiliana na nani kuhusiana na dai lako, basi mahakama inaweza kupokea pia kama ushahidi ukifuata taratibu tu za kuwasilisha. Kwa hiyo mahakama mwisho wa siku ikijiridhisha kwamba umetumia njia zote na bado amekiuka kufika mahakamani, itatoa oda au amri ya kwamba huyu mtu afike mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa nini asiwe detained, asishikiliwe kama mfungwa wa madai, tunaita civil prisoner detainee, ndio. Sasa akiweza kuja kusikilizwa hapo na akaweza kujitetea vizuri, manake kesi itakayosikilizwa sasa ni ile ya msingi, kwamba atakuwa ametoa sababu za msingi kwa nini sikuweza kufika mahakamani licha ya kwamba nimepokea wito kwa njia mbalimbali. Lakini akishindwa kuthibitisha hilo, basi mahakama inaweza kumshikilia kama mfungwa wa madai au civil prisoner, na kesi yake itasikilizwa kwa utaratibu huo kwamba atakuwa anatolewa kizuizini, anakuja kwenye kesi, anarudi tena kule mpaka itakapokuwa inakwisha. Sasa mbali na hilo, wakili mwenzangu pia hapa Shukuru aliongelea swala la cause of action. Cause of action ni kitu gani? Mtu aweze kufungua shauri, tunaongelea kiujumla sasa, katika ujumla wake mashauri ya madai. Mtu aweze kufungua shauri lazima awe na kitu kinaitwa cause of action, awe na miguu ya kuweza kusimamia kwamba ninamdai ndugu Lameck, ninachomdai kwanza ni cha kwangu, na je, kuna jambo lolote alilofanya kwa ajili ya kuinterfere ule umiliki wangu? Yaani lazima kuweza kujiridhisha na vitu vingi ili tuweze kusema kwamba Lameck kweli ananidai. Isije ikawa ni mtu ambaye labda ni rafiki yake alikuja kuinterfere na mali yangu, mimi nikaenda kumshtaki Lameck. Hapo nakuwa nimedeal na mtu ambaye hahusiki.
Awesome.
Au isije ikawa mali iliyoingiliwa sio ya kwangu, labda ni ya baba, lakini mimi nimekwenda nikashtaki. Mwisho wa siku mahakama ataniuliza au wakili upande wa pili ataniuliza, wewe unasema kwamba mimi nimeingilia mali yako, toa uthibitisho kwamba ni mmiliki wa mali fulani. Nikishindwa kuonesha walao hati au tunasema offer document kwamba mimi ndiye mmiliki wa lile eneo, au walao basi mkataba kwamba niliuziwa ile eneo na fulani na majina yanayoonekana pale kama mnunuzi ni ya kwangu. Nikishindwa na ikatokea kwamba kuna uthibitisho kwamba ni eneo la mtu mwingine, automatically nakuwa mimi sina miguu ya kusimama kisheria kwenye ile kesi. Kwa nini nimeanzia kwenye hiyo background? Ni kwa sababu utaratibu unaotakiwa kufuata hapo ni tunasema kuna siku, mara nyingi inakuwa standard days, inakuwa ni wengine wanapenda kutoa siku 7, lakini standard ambayo imezoeleka kisheria ni siku 14. Tunasema nimeshamtambua mdai wangu, ninayemdai, lakini sina authority au sina mamlaka kamili ya kwenda mahakamani kumshitaki pasipokuwa nimemkumbusha kwanza ninachomdai. Lazima lile dai langu niainishe historia ya lile dai langu.
Tumeanzia wapi mahusiano yetu mimi na wewe, umekiuka kitu gani, na demand yangu, specific demand ninayoitoa kwako ni ipi, yaani hitaji langu kutoka kwako ni lipi.
Mhm.
Kama ni deni, kama ni kitu gani basi, au kama ni fidia fulani naidai kwamba umenidhalilisha labda mtandaoni na kadhalika, kuna fidia fulani naidai, lazima kile kiasi pia nikiainishe kwamba nakudai labda milioni kadhaa, milioni 100, milioni 200 na kadhalika.
Mhm. Mhm. Naam.
Swala la kwenda kuithibitisha ni swala lingine, nitaithibitishia mahakamani, lakini lazima ile notisi ya madai, nasema notisi madai au notisi ya madai kwa Kiingereza demand notice, kwamba lazima imfikie yule unayedhamiria kwenda kumshtaki mahakamani, na lazima pia kuwepo na maandishi yanayomuonesha kwamba unadhamiria kumpeleka mahakamani, lazima yawepo.
Mhm.
Kwa hiyo ukomo wa muda, historia ya swala zima, kitu gani amekiuka, kitu gani unachokidai, pamoja na ukomo wa muda endapo hatatimiza hicho ambacho unamtazamia kwamba atimize ndani ya muda uliompatia.
Mhm.
Hilo ni takwa la kisheria ambalo usipolitimiza, ukienda kumshtaki mahakamani, upande wa pili kama akipata usaidizi mzuri wa kisheria, akichallenge kwamba sijawahi kupewa wala hata hiyo demand notice kabla ya kuitwa mahakamani, shauri lako ni lazima litapigwa chini.
Mhm. Mhm.
Ulishawahi kusikia popote kitu kinaitwa PO katika lugha za kisheria? PO, preliminary objection, pingamizi la awali.
Pingamizi.
Ni moja kati ya mazingira ambayo mtu anaweza akaja akayawekea pingamizi la awali. Pingamizi la awali ni lugha tu, lakini kwa siku hizi sheria imeruhusu kwamba linaweza likawekwa sehemu yoyote wakati wowote kabla tu ya maamuzi ya mwisho ya shauri hajafikiwa.
Mhm.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba naweza nikafungua kesi yangu sasa hivi tukaanza kusikilizwa, nikawa sijakumbuka kwamba kuna kitu fulani ambacho hujakifanya. Tunaweza tukasikilizwa mashahidi hata watatu, wanne, watano, lakini so long as bado uamuzi hujafikiwa, nikikumbuka kwamba kuna jambo hukulifanya ambalo ni kinyume na sheria, nina uwezo wa kuliraise katika stage yoyote, ikiwa tu maamuzi ya ile shauri bado hayajafikiwa, bado hayajatolewa na mahakama.
Mhm.
Mahakama yetu ya juu kabisa ya mahakama ya rufani ilitoa uamuzi ulioidhinisha hilo kwamba at any time in the proceedings za mahakama, kabla ya kufikia uamuzi wa mwisho unaweza ukaleta pingamizi lako la awali. Kwa hiyo tunapozungumzia cause of action, umiliki, ushahidi wa vitu ambavyo unavimiliki, ushahidi wa kutosha pia kwamba fulani unayemshtaki ndiyo anayehusika na lile swala. Ni lazima sasa uweze kutumia mazingira yote hayo kutengeneza kitu tunakiita demand notice kama hatua ya kwanza kabisa. Ili sasa inategemea na aina ya mashauri. Kiujumla ni hivyo. Ni requirement ambayo inaingia katika mashauri ya almost karibu ya aina zote za madai, japo sio yote. Kwa mfano kama ni swala la ndoa, demand notice kwenye ndoa haipo. Mirathi pia masuala ya demand notice hakuna. Lakini ni masuala tumeingia mkataba, mfano kama alivyokuwa anazungumza wakili mwenzangu Balbina, tumekopeshana fedha kwa mfano, au achilia mbali kukopeshana, tumeingia kukopeshana kidogo nitaiongelea kwa namna yake.
Mhm.
Tumeingia mkataba mfano labda ni mimi ni kampuni A, kuna kampuni B. Tumeingia mkataba labda kampuni fulani ni kusupply bidhaa au services kwa kampuni B.
Mhm.
Sasa inapotokea kampuni A au B amedefault, tunasema hajatekeleza vizuri matakwa ya mkataba wake, ile mikataba kama ilitengenezwa vizuri kuzingatia misingi ya kisheria, lazima itaonesha kwamba inapotokea kuna upande umedefault kwenye ule mkataba, nini kifanyike?
Mhm. Naam.
Kwamba wataitana wazungumze kwanza kirafiki, inaposhindikana, je, hiyo issue yao watairifaa wapi?
Mhm.
Kama itakwenda mahakamani, itakwenda kwenye mahakama za kawaida ama itakwenda kwenye hizi njia nyingine za utatuzi wa migogoro ambazo tunaziita ni njia mbadala za utatuzi wa migogoro, alternative disputes resolution mechanisms, ambayo wengi sana wanaoingia kwenye mikataba ya aina hiyo huwa wanapenda kurefer issue zao kwenye disputes zao kwenye nini, arbitration. Unakuta wanarifaa kabisa kwamba sisi ikitokea kuna mgogoro utatatuliwa kwa njia ya na wataalamu wa masuala ya usuluhishi.
Suluhisho.
Sasa inawezekana ni arbitration, inawezekana mkaenda kwenye njia nyingine ambayo mtaichagua nyinyi, au inawezekana mkaamua kujifungia nyinyi wenyewe kwamba iwe iweje, lazima tutazungumza sisi mpaka tupatane, na ikitokea tumeshindwana kabisa, basi tutapelekana kwenye mahakama za kawaida.
Mm.
Sasa inapotokea pia sasa kuna mazingira kama hayo, kabla hujatoa hata hiyo demand notice niliyoizungumzia, lazima Utaratibu na ushahidi wa kwamba ulifanya hiyo jitihada ya kuitana mkazungumza, lazima pia uje uonekane.
Mm. Mm. Mhm.
Ikitokea imeshindikana kusuluhisha, mkafika mahakamani, mahakama itawauliza mkataba wenu unasema 1 2 3, mliwahi kukaa popote? Mnavyokuwa mnakaa basi katika kusuluhisha lazima mweke muhtasari, mfano wa kikao, kwamba kuna kikao fulani tulikaa sehemu fulani, ilipotokea imeshindikana, basi tukaamua kupelekana sehemu fulani, au nikapatia demand notice, na ndio maana tuko mahakamani hapa hivi leo.
Yeah. Mhm.
Kwa nini nilisema swala la mikopo niliongelea kivyake? Kwa mfano inavyotokea taasisi mfano za kifedha, ile demand notice ya siku 14 huwa ni notisi ya pili inayofuata baada ya notisi ya kwanza.
Mhm.
Kule kuna notisi nyingine ambayo huwa inaitwa default notice, kwamba mimi ni benki fulani, nimekupatia mkopo, umedefault, huja nirudishia ile fedha ndani ya muda ambao unatakiwa. Mikopo ya benki au taasisi za kifedha tunatambua kwamba huwa kuna kitu kinaitwa collateral au mali ambayo unaiweka kama dhamana. Sasa benki huwa inaangalia kabla haijakupa mkopo, lazima iangalie thamani ya ile mali, ijiridhishe. Lazima ifanyike valuation, wajiridhishe kwamba kweli huyu mtu akidefault, ikitokea amedefault kurejesha
Mhm.
Nimeshindwa kulipa.
mkopo wa benki, je, tukiuza hii mali ina uwezo wa kurejesha fedha itakayopatikana, ina uwezo wa kurejesha deni? Kama ikijiridhisha hivyo, maanake itakupatia mkopo. Na wakati mwingine huwa wanakwenda mbali zaidi, anayekopeshwa fedha sio ambaye anakuwa anatoa mali inayokuwa mdhamana. Mali anakuja anaitoa mtu mwingine ambaye hahusiki na kupokea fedha, huwa tunaita ni third party mortgage. Sasa mazingira yote hayo huwa yana ikitokea hasa hiyo ya third party inakuwa ni mazingira challenging kidogo, lakini ikitokea kwamba ni ile ya moja kwa moja, ninayempatia fedha ndo anayetoa mali, huwa benki lazima itoe 60 days default notice, notisi ya siku 60 ya kwamba umedefault kulipa deni na ndani ya siku 60 unatakiwa kulilipa.
Mhm.
Zile siku 60 ziki expire, kama anakuwa hajalipa huyu mhusika anayedaiwa, ndipo inafuata notisi ya siku 14 ya kwamba sasa tunadhamiria kukupeleka mahakamani na kadhalika, ile ambayo ni formality ya kawaida sasa.
Mhm.
Kwa hiyo utaona kwamba madai kwa ujumla yanazingatia hiyo notisi moja ya siku 14. Lakini tunapoingia kwenye madai specific ambayo mengine pia mawakili wenzangu watayaongelea, kuna mengine yanahitaji hiyo notice, kuna mengine hayaihitaji, na kuna mengine kama nilivyotoka kuelezea yanahitaji notisi ya awali au za awali kabla ya hiyo ya siku 14.
Mhm. Asante sana Wakili Temba. Hayo yalikuwa ni madai mashauri ya madai ya kawaida. Sasa nimesema kuna madai, kuna mashauri mengi. Na najua kabisa kiukweli hatuwezi kumaliza yote, lakini natamani tutaenda tutakapoishia kutokana na muda wetu, basi kipindi kijacho pia tunaweza tukaendelea.
Naam.
Mashauri ya ndoa au yani talaka au tengano, haya ni mashauri ya namna gani na hatua zake ni zipi? Wakili Balbina, tuanzie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunapozungumzia mashauri ya ndoa, tunazungumza kwamba mashauri haya ni mashauri yale ni ya madai, na tunapozungumzia hivyo kama ikitokea sasa wanandoa pengine wamefikia kwenye hatua ambao wanaona kabisa kwamba hawawezi tena kuishi sehemu moja au hawawezi kukaa tena pamoja, kuna taratibu ambazo ni za kisheria wao kama wao wanatakiwa kuzifuata.
Mhm. Mhm. Naam.
Utaratibu kabisa wa kwanza kabla ya wao kwenda mahakamani, tuna mabaraza ya usuluhishi ambayo yapo.
Mhm.
Mabaraza ya usuluhishi ni pamoja, mfano kama wanandoa walikuwa ni Wakristo, pengine wataenda labda pengine kwa wachungaji au kwa mapadri kwa ajili ya kwenda kusuluhishwa. Lakini pengine kama walikuwa ni Waislamu, kuna baraza ile ambalo linaitwa BAKWATA.
Mhm.
BAKWATA kule ni sehemu ambayo ipo kwa ajili ya kwenda kusuluhisha wanandoa, kwa sababu tunasema kwamba ni hatua ambazo ni za awali ambazo wanandoa wanatakiwa kuzifuata. Sasa kama hawatozifuata hatua hii wakaenda mahakamani direct, sasa ndio tunasema kwamba shauri hili ni batili, kwamba halikuweza kupita kwenye usuluhishi ambao kwenye mabaraza ya usuluhishi. Kwa hivyo hili ni takwa la kisheria kabisa kwamba linalowataka wanandoa kabla ya kwenda mahakamani kupitia kwanza kwenye mabaraza ya usuluhishi sasa ambayo yapo.
Mhm.
Na kama baraza la usuluhishi litaonyesha kwamba hii ndoa imeshindikana kabisa, yani imeshindikana. Unajua kuna ile ambapo hata mapadri au wachungaji wetu wanakaa kusuluhisha watu, lakini wanaona kwa hapa hii ndoa ilipofikia hapa tena hakuna, yani hakuna.
Mhm.
Kwa hivyo Watawapatia fomu kwa ajili ya kwenda kule mahakamani. Sasa mahakamani pia tunasema kwamba mahakama na kama itashindikana kwenye baraza la usuluhishi, sasa wakatoka kwa ajili ya kwenda kule mahakamani, tunasema kwamba mahakama haiko pale kwa ajili ya kuvunja ndoa.
Mhm.
Mahakama haipo kwa ajili ya kwenda kutenganisha watu. Mahakama ipo pia kwa ajili ya kwamba wanafuata kwamba ndoa huku imeshindikana, sasa wanaenda kutekeleza kile ambacho kilishindikana kule kwenye baraza la usuluhishi.
Mhm.
Sasa sasa inapofika kule mahakamani, mahakama kabla haijatoa, tunasema haijatoa talaka kwa kuwatenganisha, lazima ithibitishe kabisa kwamba hawa watu waliwahi kupita kwenye mabaraza ya usuluhishi, lakini hii ndoa ilisuluhishwa lakini ilishindikana.
Mhm.
Umeona?
Naam.
Na basi taratibu nyingine za mahakama zitafuata pale ambapo ita mfano kama sasa wanandoa hawa ikatoka talaka, sasa ndo tunasema kwamba ikishatoka talaka itafuata sasa na vitu vingine, ikiwa ni mgawanyo wa mali, matunzo ya watoto na vitu vingine.
Mhm.
Ni kwa sababu hii ndoa ilishaonekana kwamba ni ndoa ambayo haiwezi kurekebishika tena, labda tuzungumze hivyo. Kwa hivyo baada ya mahakama kujiridhisha na kutoa hii talaka, sasa ndo hatua nyingine zitafuata, ikiwa sasa ni mgawanyo wa mali na matunzo ya watoto. Lakini hivi vyote hivi ambavyo ni mgawanyo wa mali na matunzo ya watoto, anayetakiwa kuomba ni yule aliyepeleka ili shauri mahakamani. Anatakiwa, mfano kama ni mama pengine, mfano kama ni mama alienda kufungua shauri kule mahakamani, lazima aithibitishe mahakama kwamba tayari wana watoto na tayari kuna mali tayari zipo kule. Kwa hivyo kama kuna watoto, lazima sasa hapo tena shauri lingine tena litaangaliwa kwenye matunzo ya watoto, kwamba mwenye jukumu sasa la kutunza wale watoto ni nani. Na kama ni baba au ni mama, wote ni mahakama sasa ndio itaamua. Lakini pia wataangalia na kitu kingine ambako pia ni mgawanyo wa mali. Vitu vyote hivi tunavisema kwamba vinaombwa na yule alopeleka madai, kwa sababu tuliwahi kuzungumzia kwamba mahakama sio mama yako, sio mjomba wako ambapo itakupa kitu ambacho haujakiomba.
Mhm.
Mahakama inaombwa ndio inatoa. Kwa hiyo ni utaiomba mahakama iweze kufuata utaratibu huo ili sasa mahakama iweze kukupatia yale yote ambayo wewe uliweza kuyaomba kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwa ajili ya kwenda kuweza kusaidia labda watoto wako au kwa ajili ya kwenda kupata ule mgawanyo wa mali. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba haya mashauri ya ndoa kwa macho ya kisheria ni mashauri ya madai na yanapelekwa na yule mtu ambaye yeye aliona kabisa kwamba hii ndoa, kwa sababu kwenye ndoa sidhani kama wote mnaweza kuchokana kwa muda mmoja. Lazima kuna mtu ameshaona kabisa kwamba huyu mwenzangu hayuko sawa, na pengine mlishakaa chini mkakaa nyinyi kama nyinyi, lakini unaona kabisa mwenzako huyu haelekei. Sasa mnapoenda kule ndo taratibu hizo nyingine zinazofuata mpaka mnaenda kwenye mabaraza ya usuluhishi, inashindikana, mnatoka mnaenda mahakamani tena inashindikana kule, mnapewa talaka na vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo hizo ndo hatua ambazo naweza nikasema kwamba kwenye mashauri haya ya ndoa yanatakiwa ya mtu uzipate. Na sasa hivi kwenye mashauri haya ya ndoa tuna kituo, tuna mahakama ya jumuishi iko Temeke, inahusika na mambo ya mirathi, ndoa na watoto. Kwa hivyo kwenye mahakama hizi nyingine ambazo ni mahakama za kawaida, yale mashauri ambayo ni ya ndoa au ya mirathi yaliyokuwepo kule sio kama yanachukuliwa direct yanapelekwa Temeke.
Mhm.
Kwa yale yameendelea kule mpaka pale mashauri yale yatakapomalizika.
Ipoisha.
Lakini kwa shauri jipya sasa hivi sio kila mahakama unaruhusiwa kwenda kuchukua shauri lako la ndoa na kulipeleka. Mfano kama sasa hivi labda mimi niko sehemu fulani, nichukue shauri langu nilipeleke pale. Kuna mahakama ambayo ni mahakama inayoruhusiwa kupeleka mashauri hayo ya ndoa na ipo pale Temeke.
Asante sana wakili Balbina.
Na ndugu mtangazaji, kwa kuongezea kidogo kabla tujahama kwenye pointi aliyokuwa anaelezea wakili mwenzangu, ile fomu aliyoitaja kwamba lazima ijazwe na ile baraza la usuluhishi huwa inaitwa ni fomu namba 3.
Wakili, naam, Temba, karibu. Mhm. Naam. Mhm. Oh.
Fomu namba 3. Na sifa za ile fomu, kwa sababu ile fomu sio tu kwamba inajazwa, ni takwa la kisheria. Kuna kifungu kabisa kwenye sheria ya ndoa kinasema kwamba anayekuja kufungua shauri la ndoa sharti aje na hiyo fomu, na hiyo fomu sifa yake iweze kukubalika na ionekane kweli kwamba kuna mazingira ambayo mahakama inaweza ikakaa ikasikiliza hilo shauri la ndoa kwamba itoe talaka au isitoe.
Mhm. Oh.
Ni lazima ile fomu ionyeshe kwa maandishi walioyajaza wale wahusika wasuluhishi kwamba tumejaribu kuwasuluhisha lakini imeshindikana.
Mhm.
Sababu kuna fomu nyingine tunakutana na challenge sana mahakamani. Tunaongea sasa kwenye upande wa practical. Unafika mahakamani unakutana na fomu imeletwa tuseme na upande wa pili, kweli imejazwa na watu wenye mamlaka kama ni BAKWATA labda au ni padri au ni mchungaji wa sehemu mahalia, lakini aliyoyajaza unakuta anaandika tu kwamba wahusika walikuja, wahusika walituambia kwamba wameoana mwaka fulani na fulani, wamebarikiwa watoto kadhaa, kuna nyumba au mali kadhaa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, tunawaleta kwako au tunawaidhinisha waje kwako kwa ajili ya kusikilizwa kwenye shauri lao la kuomba talaka mahakamani, au mdai anaomba talaka dhidi ya mwenzake na anaomba pia apatiwe matunzo ya watoto. Ukisoma maelezo yote haya utakuta yamejaza karibu laini zote ambazo zinakuwa zimewekwa, lakini hakuna sehemu iliyosema kwamba tumejaribu kuwasuluhisha na tumeshindwa au imeshindikana. Hayo maneno ni ya msingi sana kwenye ile fomu. Ile fomu iweze kuwa na mashiko kule mahakamani na kupelekwa. Mahakama yoyote kwa ngazi yoyote nazungumzia kwamba ukienda pale labda mahakama ya mwanzo, na kwa sababu sasa hivi kwa Dar es Salaam hiki kituo jumuishi ambacho tunakitaja ni kwa Dar es Salaam. Mikoa mingine kuna taratibu zake kule zile za kawaida bado zinaendelea. Kwa Dar es Salaam kwa sababu ya wingi wa wananchi tumejiconcentrate sana hapa, na imeonekana kwamba hata kwa mkoa wa Dar es Salaam mashauri ya aina hiyo ni mengi sana, watu kuomba talaka na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vikaona vitengenezewe sehemu yake specific. Masuala ya talaka, wanaomba talaka, wanaoomba separation yani utengano, pia wanaoomba hiyo matunzo ya watoto, custody, uangalizi, parentage na kadhalika. Lakini pia wanaokwenda kuomba masuala ya mirathi wakaona wayaweke kwenye kituo kimoja, na ndio maana ukienda pale Temeke utaona kuna mrundikano mkubwa sana wa watu wenye mashauri ya aina hiyo. Kwa hiyo ili hiyo fomu iweze kuwa na mashiko, shauri liweze kusikilizwa, na hata wakati linasikilizwa lazima hiyo fomu pia kwa yule wakili atakayekuwa anauongoza huo upande wa mdai, lazima amuongoze yule mteja wake kwamba miongoni mwa vitu ambavyo atavitoa kama ushahidi kwamba tulishawahi kwenda kwenye baraza la usuluhishi lakini imeshindikana kusuluhishwa, na ndio maana nimekuja mahakamani nipatiwe hii talaka ninayoiomba, ni ile fomu. Wakili atamuongoza mteja wake kama shahidi wake ili aweze sasa ikiwa haijakamilika au haina vigezo vya msingi vya kuweza kusema kwamba shauri sasa limekuja, kwa sababu mahakama ina uwezo wa kusema kwamba shauri hili halina miguu ya kusimama. Tunarudi pale pale kwenye cause of action kwamba wewe unasema kwamba unataka talaka, lakini mbona baraza linaonekana kwamba halijashindwa kuwasuluhisha? Sababu ndo takwa pia la hata tulivyosema ile kiujumla ile form na ile nini notisi ya siku 14 ndo takwa lake. Sheria zimewekwa, mahakama zimewekwa, lakini kama alivyosema wakili mwenzangu Balbina, mahakama hazijawekwa kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu, mahakama hazijawekwa kwa ajili ya kuumiza watu, na hazijawekwa kwa ajili ya kuvunja utaratibu ambao tayari watu walishaona kwamba ni utaratibu unaowafaa. Kwa mfano mtu ameamua kuingia kwenye ndoa na mwingine, mahakama haina mamlaka au haina dhamira tu ya kuja kuvuruga huo utaratibu. Mmeamua kukopeshana, mahakama haina mamlaka tu ya kuamua kuja kuvunja makubaliano yenu ya kukopeshana. Ni mpaka pale mtakapoionyesha mahakama kwamba kweli sasa mmeshindwana kabisa, kwamba hamwezi mkalipana kirafiki. Ndio ile notice ya siku 14 inatoa mwanya huo kwamba pamoja na kwamba umeshakataa kunilipa, sasa nakukumbusha officially nilipe ndani ya hizi siku 14. Fanya hivi, ndio hiyo form namba 3 kwa upande wa masuala ya ndoa, kwamba bwana kweli huwa unanipiga sana. Moja kati ya vigezo vya kwamba ndoa imefika mwisho, talaka itolewe na kadhalika. Kwa mfano, imepita miaka 3 au zaidi, wanandoa hawajashiriki tendo la ndoa, mmoja anaweza akaleta hayo madai kwamba bwana, kwa muda uliopita, inawezekana kwa sababu ambazo ni za msingi, pengine labda mmoja amehukumiwa kifungo cha jela cha miaka mingi kiasi kwamba sasa hapatikani kwa mwenzake kwa muda mrefu, au mwingine kaamua tu kutoweka akaenda kuanzisha mahusiano mengine. Umepita huo muda miaka 3 na kuendelea, lazima hizo sababu zioneshwe kule kwenye ile fomu, au mmeshakaa mkajaribu kuzungumza imeshindikana. Sasa lazima wale watu wa usuluhishi waoneshe kwamba kulingana na hiki alichojieleza mdai, tumejaribu sana kuwasuluhisha lakini imeshindikana, tunaomba mahakama iwapokee iweze kuendelea kuwasikiliza zaidi. Sasa mahakama huwa inasikiliza ushahidi, haikusikilizi tu unasema nini bla bla, hapana. Ushahidi wa kwamba ulipigwa ukaumizwa, ushahidi wa kwamba chochote kile ambacho utakisema lazima ukitolee ushahidi, mahakama iweze kuamini kupatia haki yako. Ndilo ambalo nitaka niongezea.
Naam, asante sana wakili Temba. Sasa hilo lilikuwa ni mashauri ya ndoa.
Ya ndoa.
Tumeona kuna mambo mengi kweli hapo. Licha ya kwamba kuna kitu kimezungumzwa, nadhani hicho pengine kila mtu anaweza kufanyia utafiti kivyake, lakini bado tuna swali la kujiuliza kuhusu Dar es Salaam, kwa nini watu wengi wanataka talaka? Mimi nataka tuendelee kwenye mashauri mengine. Tuzungumzie sasa mashauri ya mirathi. Wakili Shukuru, haya ni mashauri ya namna gani, lakini pia hatua za kufungua na nini zipoje kwenye mashauri ya mirathi?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Mashauri ya mirathi ni yale ambayo yanafunguliwa kwa nia ya kusimamia au kugawa na kukusanya na kugawa mali za marehemu au kusimamia utaratibu wa wosia uliotolewa na marehemu. Pale ambapo kuna wosia, basi ni kwa ajili ya kusimamia yale matakwa ya marehemu aliyoandika katika wosia wake, au kwa ajili ya kuweza kutekeleza au kugawa, kusimamia na kugawa na kukusanya na kugawa mali za marehemu.
Naam.
Lakini pia mashauri ya mirathi yanaweza kufunguliwa na mtu anayemdai marehemu ili kwa ajili ya kunufaika na kile anachokitaka, kwa sababu huenda sheria imetoa mwanya kwamba mtu yeyote mwenye interest anaweza kufungua. Kama ndugu hawako tayari kufungua, basi mtu yeyote anayemdai anaweza kufungua mirathi ya marehemu ili aweze kufanya kutekeleza hicho ambacho anakidai. Kwa hiyo mashauri ya mirathi ili uweze kufungua, ndio tunakuja kwenye vile vigezo. Limetokea eneo gani? Limetokea Dar es Salaam? Imetokea mkoa mwingine, unaangalia wilaya maalum. Mfumo wa maisha ya mtu alikuwa yakiaje? Kama ni ya kimila, basi utaenda mahakama ya mwanzo.
Yes.
Kama ni ya Kiislamu, unaweza mahakama ya mwanzo. Kama ni ya Kikristo au dini zingine, basi unaenda mahakama ya wilaya, ndipo utakapofungulia bila kujali thamani ya mali, isipokuwa kwa mashauri ya pale ambapo inatokea kwamba kuna mgogoro wa kuhusu mali. Sasa mashauri ya mirathi yanapofunguliwa mara ya kwanza yanakuwa sio la kimgogoro, bali ni la kiutekelezaji wa utaratibu wa kisheria kuhamisha umiliki wa mali kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine au kutekeleza ule wosia wa marehemu. Lakini pale ambapo kunakuwa na mvutano katika shauri la mirathi, linageuka kutoka kuwa ni mirathi linakuwa ni shauri la madai ambalo sasa ni lina mgogoro.
Naam.
Kwa hiyo badala kwamba tulikuwa tunaomba kuteuliwa kama msimamizi wa mirathi au unaomba kuthibitishwa kama msimamizi wa mirathi, unageuka unakuwa ni mjibu maombi unageuka kuwa mlalamikaji na mwenzako anakuwa mjibu maombi baada ya kufunguliwa kwa hilo shauri. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema kwamba wanapoenda kuna njia tofauti kwa sababu ya jinsi ambao tofauti wa mashauri ya mirathi. Yale yanayofunguliwa mahakama ya mwanzo, tuna taratibu fupi ya kujaza fomu na kulipia gharama, unakuwa tayari umeshafungua shauri. Lakini kulingana na eneo pia kama tulivyosema na muda, kwa sababu nilisema kwa mashauri ya mirathi yakifunguliwa nje ya muda wa miaka 3 lazima ueleze sababu za msingi kwa nini umefungua nje ya muda, vinginevyo mahakama inaweza ikakukatalia kusikiliza shauri lako kama utakuwa umefungua nje ya muda zaidi ya miaka 3.
Okay.
Lakini kama kutakuwa na sababu ya msingi, mahakama itakusikiliza na itakuteua kama msimamizi wa mirathi au itakuthibitisha kama msimamizi wa mirathi. Sasa vingine pia tunapoenda mahakama ya wilaya, kwa yale mashauri yote ya mirathi yanayofunguliwa kwa mahakama ya wilaya, utaratibu wake kidogo ni mgumu kwa sababu ya matakwa mengi. Pamoja na kwamba unahitajika kuwa na hati ya kifo, lakini unahitajika kujaza fomu nyingi au kuandaa nyaraka nyingi kwa ajili ya kufungua shauri hilo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unakuta katika changamoto hiyo watu wanawaona mawakili kwa ajili ya kuandalia nyaraka pamoja na kufungua mashauri hayo. Lakini pia kikubwa ambacho siku hizi tuna, kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, masuala hayo yote yanafanyika kwenye mfumo wa mtandao, ambao huo sasa mtu unafungua, unajaza zile fomu zote kwenye mfumo wa mtandao. Na sasa Changamoto nyingine kwamba hata zile fomu za mtandao zinahitaji uwe umesoma sheria, kwa sababu katika kila aina ya fomu itakuhitaji utaje sheria inayokuwezesha kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ndio changamoto kidogo kwenye matumizi ya kufungua mashauri ya mirathi katika mfumo. Pamoja na kwamba hata kwenye ilipokuwa manual ilikuwa pia tunajaza hivyo, wakili unahitaji kuandaa nyaraka nyingi sana. Labda kwa sasa hivi kwa sababu ya mfumo wa teknolojia at least imerahisisha tu idadi ya nyaraka, lakini bado unatakiwa kujaza taarifa toshelevu ili kwa ajili ya hayo. Lakini kingine ambacho kinatakiwa ni lazima kabla ya kufungua mirathi kikao kikae cha ndugu au wale wahusika ambao wanahitaji kufungua mirathi ili kumteua msimamizi wa mirathi au kuonesha kwamba ni nani mwenye wosia na nani aliyeteuliwa na marehemu kuwa msimamizi wa mirathi yake.
Pendekeza.
Ili kama kuna wosia, ina maana yule anaenda tu moja kwa moja kuomba kuthibitishwa na mahakama. Lakini kama hakuna, basi wanapendekeza mmoja, mahakama inaenda kumteua rasmi. Kwa hiyo kwenye kikao hatumteui mtu, ila tunampendekeza, kwa sababu watu wengine wanasema sisi tulishamteua huyu kuwa msimamizi wa mirathi, lakini kisheria si hivyo. Sio kwamba nyinyi mnamteua, ni kwamba ninyi mnampendekeza. Mahakama ndiye inayemteua. Kama marehemu mwenyewe hajateua, mahakama ndio itakayoangalia uaminifu wake, uwezo wake wa kuweza kusimamia hilo swala, ndipo itamteua kuwa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo kikao kikishakaa na kuona hakuna wosia au wosia upo, hatua ya pili ni kwenda kutafuta hati ya kifo, cheti cha kifo. Maana ni moja ya matakwa ya vitu vya kuambatanisha wakati wa kufungua mashauri ya mirathi, ili kuthibitisha kwamba marehemu alifariki na huyo aliyefariki ndiye mmiliki wa hizo mali tunazohitaji kuzisimamia. Na kingine, baada ya kupata hati ya kifo, lazima sasa watu watahitaji utambulisho kutoka serikali ya mitaa wanapokaa ili waweze kufungua hiyo mirathi wanayoifungua. Lakini pale ambapo kuna wosia pia bado hayo matakwa mengine yanakuwepo, isipokuwa lile la kumteua, kwa sababu tayari marehemu alishamteua mwenyewe kwamba mimi nitakapofariki naomba fulani ndiye atakayekuwa msimamizi wangu wa mirathi. Basi yeye atakachokifanya anachukua ule wosia na kwenda mahakamani, anaenda kuomba kuthibitishwa na sio kuteuliwa tena. Lakini unaweza kaniuliza swali, vipi sasa kuna watu wanaishi nje lakini makazi yao ni huku, au wana mali huku au wana mali nje, utaratibu ukoje wa mirathi ya kwao? Sheria pia kuna reciprocal enforcement of foreign judgment, lakini kuna pia ndani ya sheria ya mwenendo wa sheria ya mirathi na yenyewe imetoa utaratibu kwamba pale ambapo mtu amefariki nchi za nje au ameishi nchi za nje na ana mali hapa Tanzania, kitakachofanyika, mirathi kama itafunguliwa nchi za nje, either alikuwa na wosia kule au anaowosia hapa, atakayekuwa na wosia ndiye atakayekuwa msimamizi wa mirathi. Sasa ikiwa kwamba mirathi imefunguliwa nchi za nje na mtu anahitaji kusimamia mali au kukusanya na kugawa mali zake zilizoko Tanzania, kinachofanyika baada ya kule utekelezaji kufanyika wote, na unahitaji sasa kutekeleza huo wosia au kusimamia hizo mali, hiyo mirathi hapa nchini Tanzania, utaleta maamuzi ya mahakama ya nchi za nje ambayo yote ambapo ndipo mirathi ilipofanyikia, afu kisha utakuja kuthibitisha hapa, ndipo utaanza kazi yako. Sio utakuja tu na kuanza kusimamia kwa sababu iliteuliwa nchi za nje. Hapana, kitakachokifanyika tunaita resealing. Mtu ataleta hayo maamuzi, na kipekee Mahakama Kuu peke yake ndiyo yenye mamlaka ya kuidhinisha hiyo mirathi ambayo imefunguliwa nchi za nje na utekelezaji wa wosia ambao mirathi yake imeanzia nchi za nje. Kwa ndio huo ndio utaratibu wa mirathi kwa lugha rahisi.
Naam, asante sana wakili Shukuru. Mtazamaji wa Sibuka TV, muda wetu umetutupa mkono na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu cha leo. Tumezungumzia kuhusu ufunguzi wa mashauri ya madai nchini Tanzania. Pasi na shaka umeweza kufahamu kuhusu mashauri ya madai ya kawaida, lakini pia mashauri ya ndoa, talaka au utengano, lakini pia Mashauri ya mirathi. Kipindi kijacho tutazungumzia mambo mengi zaidi. Bado kuna mashauri ya ardhi, mashauri ya taasisi mikopo, kuna kuchukua pesa kwenye taasisi za kifedha na nini. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi bado tunapaswa kuyazungumza katika jukwaa hili. Sheria ni nzuri sana, sheria ni msumeno, inakata yenyewe haiangalii. Wakili Balbina alisema kwamba sheria inasema kwamba sheria sio mjomba, sio mama, sio nani, ikupa ambacho hujakiomba, unapewa kila ambacho umekiomba.
Ikupe ambacho hujakiomba.
Mimi ni Lameck Friends, hii ni Sibuka TV. Unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la TVSibuka EAGT. Lakini pia katika kingamuzi cha Azam unatupata vizuri kabisa katika other channel, channel namba 001. Basi tutaweza kupata vipindi vyetu vingi ambavyo vinarushwa kutoka hapa Sibuka TV. Tukutane tena wakati ujao. Langu jina Lameck Friends, bye bye.